Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu ya kutangaza Baraza la Mawaziri. Natambua kwamba watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kwamba imeonekana kama vile limechelewa, lakini kwa mujibu wa katiba bado tuko ndani ya muda unaotakiwa. Sasa kabla sijaanza kusema majina ya niliowateua, ningependa nianze kueleza baraza lenyewe litakavyokuwa, kwa sababu kuna mabadiliko machache. Kwenye ofisi ya Rais, badala ya kuwa na mawaziri watatu kama mwanzo, sasa ofisi ya Rais itakuwa na mawaziri wanne. Kwanza tutakuwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uchumi na uwekezaji. Hapa kama ilivyo katika hotuba yangu ya kuzindua Baraza la Wawakilishi, nilisema tunataka kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa kipaumbele, na waziri huyu afisi ya Rais uchumi na uwekezaji atasimamia hilo, kwa maana ya sekta binafsi, diaspora na kadhalika. Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Watatu atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, katiba, sheria, utumishi na utawala bora. Utaona hapa nimeunganisha, hao walikuwa wawili. Katiba na sheria alikuwa peke yake, utumishi na utawala bora alikuwa peke yake. Sasa naifanya chini ya waziri mmoja. Na wanne atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, fedha na mipango. Kwa kipindi hiki nimeamua kuileta Wizara ya Fedha chini ya ofisi ya Rais.